Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amefanya ziara ya kushtukiza katika soko la Mwananyamala na kubaini viongozi wa soko hilo kutochukua hatua za tahadhari ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 ama uviko 19. DC Gondwe amefanya ziara hiyo leo ambapo pia ametoa maagizo kwa uongozi wa soko hilo kuchukua hatua za haraka ikiwemo wao wenyewe kuanza kuvaa barakoa. Naitwa Mika Naba.
Wote wa kujikinga na virusi vya corona unafanyika, lakini pia na kwenye masoko kama haya. Kwa tumesimama hapa kupita kutoa elimu na kuwapa na kutoa maelekezo kwa viongozi ili waweze kuongea na wengine wote ambao ndani ya soko. Tulichogundua ni kwamba nimekwisha toa maelekezo sasa hivi sana kwamba kuhakikisha kwamba kila maeneo yote ya soko, mameneja wa masoko wote katika wilaya yetu ya Kinondoni, hii ni mfano tu mmoja wapo, kuhakikisha kwamba kwenye maeneo ambayo wanaingilia wateja wao kama ilivyokuwa hapa, waweke ndoo yenye maji tiririka na sabuni. Lakini pia kila ambaye anauza bidhaa au vyakula huko ndani au bidhaa mbalimbali hakikishe anavaa barakoa. Kwa hiyo maelekezo tumeshatoa tayari na nimeelekeza kwamba meneja wa soko kusimamia hilo. Nimefika hapa na nimekuta kuna uzembe kidogo haujakaa sawa sawa, na wamekiri tumeona kwamba kuanzia sasa hivi sasa waanze kuweka maji tiririka na sabuni, lakini wao pia wavae barakoa ili kujikinga we mwenyewe na kukinga wateja wako ambao wanakuja. Sasa maelekezo haya ni katika masoko yote katika wilaya yetu ya Kinondoni. Na hapa nimekutana na viongozi tayari na tumekubaliana kwamba hili ni swala ambalo wanatakiwa kulifanyia kazi haraka sasa hivi. Kama tulivyozungumza, ndoo ambazo hazina maji ziwekewe maji haraka sana, lakini pia wao kama viongozi waanze kuvaa barakoa wakiwa katika maeneo yao, na wamekubali, wanaanza kulifanyia kazi iwezekanavyo ili kufuata utaratibu na maelekezo ya serikali.
Naitwa Robinson Okwe, ni meneja wa soko la Mwananyamala mpaka kwanza sisi kama ofisi ni chama cha ushirika, tulienda mkutano mkuu, tuliomba bajeti ya tahadhari kwa ajili ya magonjwa ya mlipuko, lakini kutokana na hali ambazo zilikuwa zinaendelea, ugonjwa ulikuwa umepoa, ina maana hata lockdown haikuwepo. Lakini sisi kama bodi, kutokana na taarifa ambazo zilitoka jana kwenye vyombo vya habari, tulikaa kikao cha dharura, tukaamua kukubaliana kwamba kwa siku ya leo inabidi bwana Fedha ambaye ni mhasibu aweze kwenda akanunue.